Hebu kujeni hapa stage wawaone. Mimi ni mzazi na nimezaa na ninapenda hawa watoto. Simameni vizuri kwa line hivi, muangalie, mniambie kaa hii. These are my children and I love them, nawapenda sana hawa. Sijui kama tuko wengi sana, wengine wanaweza simama chini juu ya. Mkiwaangalia si ni kama managers wa bank na wahubiri na ma CEO ndio wanasema, wanajisikia hivyo, wanajihisi hivyo. Na waenzi watoto wangu, ningetaka mkisimama hapo kwa sisi, kwa sababu sisi ni wachungaji. Kabla tujakaa chini, mnyoshe mikono yenu, muombee watoto wenu. Kila mtu aombee watoto. Wale Waislamu ndugu wetu waombee watoto wenu, Wakristo tuombee, tuombee jamii zetu, ndio kesho ya watoto wetu iwe ya kufaana. Tuwapende, tuwafanyie. Mungu awabadilishie maisha yao, awabariki, awainue, wawe na boma zao, wapone kabisa, wapate kazi. Mungu aweze kuwapeleka na juu na kuwainua, kwa sababu kuna haja watoto wetu kuinuliwa. Hivi ni vipawa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia. Uhai wa watoto wetu ni muhimu, na uhai wa watoto wetu ni kesho yetu. Urithi wetu ni watoto wetu. Omba, omba Mungu aweze kuguza na watoto wetu. Omba Mungu aweze kuwainua, kuwakumbuka, kuwarehemu na kuwapatia maisha mpya. Ongelesha Mungu ndiye aweze kuwapatia nafasi, hata wazazi wawapende, wawakumbatie kama watoto wao, upendo ushuke, wakubalike katika jamii, kwa sababu hii ndio pendo la Bwana Mungu wetu. Thank you, Holy Father. Thank you. Thank you, Lord. Our Father and our God, we come today to thank you. We come to glorify you for the good thing and the wonderful thing you have done. Awesome are your miracles and wonders today, our Father in heaven. You are the beginning and the end and the one and true God who is able to release love upon our children. These are our gifts. It is the joy of the parents. It's the joy of the world. And today as we stand here, we don't have words with which we can say thank you, Father. Thank you, Lord, for taking care of our children. Thank you, Lord, for causing them to make the right decision. Thank you, Lord, because they are going through the right way. Thank you, Lord, for the parents, oh dear God. Thank you, Lord, for the family and the communities. Above all, thank you, Lord, for the community of believers, the people of faith, the Christians, the Muslim. We stand here as one people, speaking one voice, because, Father, we want you to bless our nation. We want you to bless our children. We want to turn our hearts as mothers and fathers and parents to our children. We pray that our children also will obey us, O God, and we will lead them to you. In Jesus' name we pray. Please, you may be seated. Twende tukae chini, mumebarikiwa. God bless you. Mnaangalia vizuri leo. Ai! Mnanimbamba kabisa. I'm very happy. Very happy.
Very happy. Mnafurahia kuwa na watoto wetu? Principal Secretary Medical Services Harry Kimtai, Chairman NSDCC Mr. Geoffrey Gitu, the CEO NSDCC Dr. Ruth Masha, United Nations Agencies Representatives, AIDS and Health Foundation Executive Director Dr. Samuel Kinyanjui, Regional Coordinator KRA, Southern Region Mr. Lawrence Sierra, Bishop Dr. Joseph Masha, and the House of Clergy from the Coast Region, all the pastors, all the bishops, and all the men of God from our Christian community, Sheikh Rashid Swaleh, and all our brothers from the Muslim community who are present here and whom we love and cherish. We are very grateful that you could take time, mkaacha mambo yote, hata kama mko mahali ambako hamungekuja, lakini kwa sababu mnapenda watoto wenu, mnapenda nchi yenu na mnapenda kaunti yenu, mmekuja ndio tuungane na tuweze kushirikiana. All government and national county government officials present, national and county leaders present, my boys children and girl children, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningetaka kuleta salamu za my boy child number one, the DP, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua. Naambia watu, najua huyo mzee nampenda. Alinitoa kwetu na akanifanya mama. Na ndio naona naweza kuangalia na kuona huruma kwa hawa watoto. Kama singekuwa mama pengine ingekuwa vingine. Kwa hivyo mpigieni makofi mazuri. Leo nasema ninajivunia kuwa mama. Tulipokuwa hapa Disemba na nikaenda kwa dance zile za Shimanzi, sikujua siku moja Mungu atatenda miujiza na nitakuja nitasimama hapa na machozi yanitoke nikiona mabadiliko Mungu mwenyewe amefanya. Na niseme siwezi kuchukua credit ya ile kazi imefanywa, kwa sababu ni Mungu tu mwenyewe anaweza badilisha nafsi ya mtu, abadilishe mawazo ya mtu, abadilike, atoke kwa mihadarati. Mtu ambaye amekuwa kwa mihadarati miaka 20, 10, hakuna mtu binadamu ambaye anaweza fanya hivyo. Mungu tu anaweza. Kwa hivyo Mungu wetu apewe sifa. Mimi tu ni chombo ambao Mungu anatumia. Na sidhani kama Mungu hakunionyesha na anitumie ningekuwa kitu. Kwa hivyo nikisimama hapa nasema ni Mungu amefanya haya mambo. Kwa hivyo ile tu naweza kujivunia ni Mungu ambaye anabadilisha maisha ya watoto wetu. Na watoto wetu, nichukue na hii nafasi kuambia tunawaenzi, tunawapenda. Haya mabadiliko ambaye imefanyika ni kwa sababu mlikata kauli. And you fought very hard. Nilipokuwa ninakuja kwa hizo rehab na ninawaona kwanza wiki za kwanza, Withdrawal symptoms. Niliwasikia wengine walikuwa wanapiga nduru mpaka hata mimi nikakimbia nikasema nitarudi mkimaliziwa. Lakini wengi wenu tulikuwa nikiwa hapo chini, mliniambia hata ukisikia hizo nduru, sisi tutaendelea. We have decided and we are committed, na tutaomba mmoja kwa mwingine mpaka sisi zote tutoke. Na kwa kweli mumekaa kama mandugu na dada, kwa sababu wachungaji, watu wetu wa dini. Nilipoenda nikachukua hawa wavulana, nilikuwa naenda kutafutana na wavulana wangu. Nilipoenda hapo nikafikiria boy child ako peke yake. Kwa hivyo nikaleta maboy child wangu. Siku ya pili ninaitwa, naambiwa, unajua mimi niko na bibi. Sasa nikajiuliza haya ni mambo gani? Tukasema bibi aletwe. Na kwa sababu pale walikuwa hawangekaa na bibi, nikashindwa nitafanya nini. Bibi anakuja siku ingine sasa wananiuliza, wananiita tena. Bibi anasema hata hapo ameacha watoto. Nikauliza Mungu, sasa nilikuwa naenda mambo ya mvulana au ya mama na watoto? Na ndio ningetaka kurudisha shukrani kwa Eden Rehabilitation Center na Reach Out, kwa sababu tulipopata hizo changamoto walisema watajaribu waone vile tunaweza accommodate familia. Kwa hivyo kwa wakati huu tuko na moja ambayo inakaa na iko na jamii. Na niseme, men and women of faith, I was very happy. Nilifurahiwa sana. Kwa nini? Watu wengi wale wamekaa hapa, amwenzi au hatuwenzi, bwana zetu na bibi zetu tunawachukulia tu kama kawaida. Lakini hawa walipokuja, nilijua wako na roho ya utu. Mtu aliposema mimi bibi yangu hawezi kaa huko peke yake, bibi naye akasema hawezi kaa na bwana bila watoto. And I knew our country is heading the right direction. Hawakuwa wamepotea kabisa, hawakuwa wamepoteza line, kwa sababu mume ambaye anamfikiria mke wake na mke ambaye anafikiria watoto wake, hiyo ni jamii sawa sawa. Kwa hivyo tukiwaombea na tukiendelea kuwasaidia watoke kabisa kwa hii janga ambaye wamewapata, ninajua kesho yao ni mzuri. Na nikiwaangalia wamevaa suti sawa sawa. Mesadirango simama na Reach Out. Tuwapigie makofi kabisa kabisa. Asanteni. Hata kama tungekuwa na mali ngapi, hizo pesa ambazo tunasema tumelipa hazingeweza kukaa na kubadilisha hawa watoto. Juhudi ya hawa wawili na wale wenzao ambao wako na rehabilitation center ndio imetuwezesha kujivunia watoto wetu wakisimama vile wako. Wapigieni makofi mara nyingine. Sehemu ingine ambao wa watu ambao wamekuwa ni watu wetu, pastors, sheikhs na imam. Tulisema sisi uhai wa watoto wetu unapita misingi ya kidini, ya kabila, Na sehemu tumetoka. Watoto wetu ni muhimu, maisha ya watoto wetu ni muhimu, na wamekuwa wakienda kuona hao watoto na wamekuwa wakiwalisha kwa kiroho. Wapigieni makofi na mjipigie nyinyi wenyewe. I'm very thankful. Aniseme katika Biblia sisi tunasema hayo masomo mmekuja kusoma. Hosea 4 mstari wa 6 inasema watu wangu, Mungu anasema watu wake wanapotea kwa kutojua. Na pia amesema kama umekataa kufunzwa, if you refuse knowledge, hata yeye amekukataa na atasahau na watoto wako. Kwa hivyo mafunzo ambao leo tumepata kama watu wa dini ni lazima, kwa sababu 1,000 to 2,000 people tukienda tufungue makanisa yetu, tufungue misikiti na watoto wetu waambiwa wakimbilie huko, ni wengi watabadilika, kwa sababu nyinyi ni baba wa kiroho ambao mnasikika kabisa, na ukiangalia wengi ni my boy children. So when you go and reach out to our people, kwa sababu saa zingine kutojua kama tujaona na muone Mungu anaweza badilisha. Saa zingine tunawaachia tu, tunasema hawa ni watu wa bangi, hawa ni, tunawaita mambo mengi sana. Lakini nimekuwa nikihimiza tuanze kubadilisha mambo na majina ambao tunapatia watoto wetu. Ungewaona hawa kabla, sidhani ungewapenda, lakini ukikutana naye saa hii tofauti ni gani? Si ni kubwa? Hata kama hujaambiwa alikuwa kwa mihadarati, huwezi jua, utampatia heshima. Na kwa sababu wale wameingia kwa hili janga, wameingia sasa ni magonjwa. Mtu akiwa mgonjwa, iwe ni HIV, iwe ni ugonjwa gani, anatakikana kupelekwa kutibiwa. Na ningefikiria hakuna mahali isipokuwa nyumba ya Mungu ambaye wanaweza kupendwa na kubadilishwa na kusomeshwa, to be mentored, to be discipled. Na that is why nilipoulizwa na dada yetu Ruth niwaite tuungane, tukuje hapa tusomeshwe, tujue vile tutaweza kukabiliana na hii janga la HIV, sijui nini, mambo mengi. Na unajua kama Mungu ako katikati ya jambo, mambo yote yanaharibika. Kama hakuna Biblia, hakuna Koran, mambo yanabadilika, na ndio mnaona hii maneno. We must go back to our God. We must go back to our God. Our God must be in the schools. He must be in the universities. He must be in every institution. And that is the only time in this country and Africa that things are going to change. We are going to be enriched because it is only God who can make the economy of Kenya and Africa change. And we must continue with our culture. We must continue with our faith. When we believe in God and forget all the philosophies that are coming, it is good for them. Let them have that one. But ours in Africa is where a man marries a woman. Ni pale mme ako na mke wake na wanapata watoto na wanakuwa na jamii na wanakuwa na boma. Hiyo ndio Mungu amekubali. And I believe Maisha ya watoto wetu ni muhimu sana, muhimu juu ya mali, juu ya zile gari kubwa, ya madege na nini, kwa sababu hata ukiwa na gari na una mtoto utarithiwa na nani? Na ndio baba yetu Ibrahimu alikuwa na huzuni sana akiomba Mungu ampatie mtoto, na sasa Mungu ametupatia sisi watoto. Lazima kama wazazi wa kiroho na wazazi tuangalie watoto wetu, tuwabadilishie maisha, tuwaonyeshe Mungu wetu, ndio waweze kukua kama jamii ambaye Mungu anaipenda na wawe na maisha marefu, kwa sababu yule yote ambaye anajua Mungu hawezi kujiingiza kwa mihadarati, kwa sababu kwa Koran hiyo ni haramu, ukija kwa Biblia hiyo ni haramu pia. Katika Methali Proverbs 31 kutoka 1 mpaka 7 inasema mambo ya kunywa wine na bia ni mbaya, and none of them is good. Ni vizuri mtu akisoma ndio nisiseme kitu what is outside the Bible, because I believe in the word of God. Kuna mama mmoja ambaye alilea mfalme, na huyu mfalme ndiye aliandika Proverbs 31 akiongea juu ya mama ambaye alimuarifu na akamsomesha mambo mazuri, akamwonyesha njia za Mungu. Na ndio sisi wazazi tunatakikana. Huyu mama sio aliandika, ni mtoto wake. Inasema Methali 31 1 to 7, it says, the words of King Lemuel to his mother. The words of King Lemuel, the utterance which his mother taught him. And this is what the mother told the son. What, my son, and what, son of my womb, and what, son of my vows? Do not give your strength to the women, nor your waist to that which destroys kings. It is not for kings, O Lemuel. It is not for kings to drink wine, nor for the princes intoxicating drink, lest they drink and forget the law and pervert the justice of all the afflicted. Give strong drink to him who is perishing, and wine to those who are bitter of heart. Let them drink and forget their poverty and remember their miseries no more. So wine and beer, according to the Bible, it's out of question. And that is where our children have gotten lost. We must teach the true gospel. We must make sure we are protecting our children because it is our future generation. I know many people wonder why I'm always going here, there, here, there. I have a vision of a better Kenya for the boy child. And why the boy child? Kwa nini mtoto wa mvulana? Mtoto wa mvulana ndiye mwenye kubeba mbegu. He is a seed carrier. Kama hata uwe mjuzi namna gani, uwe mkulima bora namna gani, with whatever experience, no matter how great and big scientist you are, you go dig your land and lack the seed. Will you have a harvest? Utakuwa na mavuno? And therefore we must protect the seed carrier. What you see right now, this beer, these drugs, they are a satanic agenda that is coming to destroy our communities. And you cause all our boys to be dead.
You have heard the statistics. If you go behind bars, ukienda kwa jela, watoto wetu wamefungwa jela kutoka miaka 50. Atakuja kujenga boma siku gani? Wale wengine wamekunywa pombe, mihadarati yameingia huko ndani, wanakufa na HIV, wengine na accident, wanaua wengine kwa sababu umebebwa na hilo gari. Nikipata accident we utabaki. Na ndiposa ukienda kwa kila county, kila ward, ukiita mayatima ni wengi kabisa. Ukitafutana na wajane ni wengi tele. Wajane wa miaka 20, 30, na bado tunanyamaza. It is an error and we must correct it. Wamejaribu, wamewezwa, lakini sisi ambaye tunaongozwa na Mungu wetu tuna nguvu ya kubadilisha na tunaweza kuleta watoto wetu karibu na Mungu wetu na waishi maisha marefu. Ukiangalia picha ambaye iko hapo, unaona mzee na kijana wake. They are very happy. This is what we want to see. Baba amezaa mtoto wa mvulana, naye mvulana amekuwa baba wa watoto. Lakini kama baba wote wako ndani ya jela, wengine wamevunjika mifupa, ndio hao wako kwa ward za bodaboda, wengine wako huko chumba za marehemu na wako kwa kaburi. Tunaachiwa manyumba ambayo ni kina mama, they are the heads and they are the leaders. That is not the right way. It is not the divine order. Hiyo sio amri ya Mungu. And it is my prayer as a mother of boys that Mungu Mwenyezi atawahifadhi wavulana waweze kukua, wawe mababa na waishi maisha marefu, waone watoto wao vizazi na vizazi. Kina mama wapate wazee wa kuwapatia protection, kwa sababu hata niwaambie, watu wengi mkiangalia tu mkiona wajane, mimi nimelelewa na mjane. Baba yangu aliaga nikiwa mtoto mchanga sana, na siku ile baba alikufa mpaka wa leo huwa tu najiuliza kwa nini baba alichukuliwa na Mungu mapema vile, kwa sababu miaka 2 tulikuwa tumetoka kwa shamba alikuwa nayo, kwa mali alikuwa nayo, tulikuwa maskini, tukatoka kwa shamba imeuzwa, tukaenda kwa nyanya wetu, tukafukuzwa, tukaenda kukaa kwa ghetto ilikuwa inaitwa Kiandutu ya Thika. Nimelelewa huko. Na kwa hivyo mkiona nikitoka nikiingia kwa dance huko, mimi sioni kama ni kitu. Hiyo uchafu tuliona nilikuwa huko. Na kuwa mchafu si kusema wewe ni mbaya, si kusema wewe ni mwizi. It's a situation that takes you there. Tulikaa hivyo na tulikuwa hata hatuna nguo, hatuna nini, tunavaa mashati ya baba. Tukiwa na chawa, tukiwa na funza, tukiwa kunguni zinatugojea. Hatukuwa na karo za shule nini, lakini kuna Mungu ambaye anainua. Na nikisimama nikiona watoto wangu, I know why God saved me and delivered me na akanifikisha pale niko. Na ni jukumu langu kuona yule yote ambaye ningeweza kusaidia, nitamsaidia. Na kwa sababu mko hapa sasa, ile mzigo nilikuwa nayo nimewekelea pia, sasa itakuwa mwepesi.
Kwa sababu kila mtu 1000 or 2000 of you, mtu akibeba kidogo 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 kidogo, si itakuwa nyepesi? Lakini mkibebeza na mama, umesikia Mama Masha ameanza tena kuniletea watoto wangu wengine wako na HIV, sijui ni gani, ni gani, lakini mimi nikiwaona mkiwa hapa, naona kuna suluhisho ya yale mambo ambaye yanakumba watoto wetu. Na kwa sababu najua kuna watoto wetu tungetaka wafanye graduation, ninataka tu kutoa shukrani sana kwa sababu tulipowaita nyinyi wote mmeacha kazi ambazo mngekuwa mnafanya, mkaacha hata kanisa, misikiti, mkaacha imams, sheikhs. I am forever grateful. Na Mungu wetu awabariki kwa sababu ile mmekuja kufanya ni muhimu. We must save this generation. We must save our children. We must deliver them. Hebu nione kina mama wale waenda huko, kwa sababu sio vijana sasa, hapa kuna hata mama. Mnawaona? Hey, Queen Laughter, ni wewe? Najua kulikuwa mmoja hapo alikuwa anaitwa Queen Laughter. Sasa ndio wewe? Na Mungu anaweza badilisha. Mungu abariki. Ketini. Kwa hivyo Mungu anaweza badilisha watoto wetu wavulana na wasichana. Kwa hivyo kutoka leo tuende tuhubiri na tuambie Mungu anabadilisha, na tuanze kulea watoto wetu wa kike na wa kiume sawa sawa. Kwa sababu hata mkilea wa kike wapande bei, they become good, they have cars, they have houses. Who is going to marry them? Nani atawaoa? Mtaenda mnatafuta moja kwa den na mwingine kutoka kwa palace, alafu mnaolesha hawa? I'm asking, kwa sababu kama wanaume wako kwa dens na wasichana wako kwa palace, mtakuwa mnachomoa moja huko na ingine kwa gutter, alafu mnatuletea tu. I believe that God brought us here so that we can see, appreciate, and know God is doing a good job, and we want to celebrate our God. We put together our hands together and thank our God for the good job he has done. And we thank him for being merciful to us. We thank him for being gracious to us. We thank him for loving and favoring our children. God bless you. Take us to the next one.
Nani wanajua makofi ya Nyayo? Si tulikuwa zote wakati wa Nyayo? Tusimame tafadhali, tusimame, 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 tusimame. Tushukuru mama wetu Daktari Dorcas Gachagua Rigathi. Makofi, makofi, moja, mbili, tatu, funga. Tutafungulia mahali ingine tu. Thank you very much. You may sit down. Now, Your Excellency, kindly, kindly, there are two agendas that are remaining. One will be launching of the strategy on promotion of health and well-being for men and boys. That section will be led by Dr. Ruth Laibon Masha, together with our PS, Harry Kimtai, and the chair of NSDCC. So kindly, I would like to request Your Excellency just to approach this side. And the launch team, are you ready? I want to request Daktari Maisha to join them. I want to request Sheikh Rashid to join them as well, kindly. I want to request Honorable Shikanda to join them, Dr. Gachoka, Nyaga, and five of the graduates, our heroes for today. Please, five of them together with a lady. Come, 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 come.
I think there will be a countdown. Team, are we ready? Katana? Are we ready? Thank you, thank you, thank you. Dr. Masha will take us through this session. Dr. Masha.
Asante sana, Your Excellency, our mom, and our PS. This is the opportunity we have to actually put our thoughts and consolidate what we've been doing as a country together, especially in the health sector. As we start the countdown, what we are launching today is a framework. And this framework, we are calling it an action framework, because you have taught us something, that we don't only speak, but we act. So we are calling it an action framework because inside that framework, for the first time, we have been talking about involving men and boys. But now we are speaking about engaging men and boys. There is a difference between involving and engaging. Sometimes in the house we involve you, but we realize we are not engaging you because you are speaking 10 words and you are waiting to be engaged. So, Your Excellency, we have seen how engagement look like. They have just come here and we have seen what transformation does when programs are designed properly. What we are committing today, and our PS is here as I hand over this mic to him, and I hope the team is ready. I hope you are ready. Just go ahead. Is that
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
the first thing? So, Your Excellency, we are committing not just to deal with alcohol, drugs, substance abuse, but also to look at our education sector. We are committing that we want to work with everyone who is involved in this agenda. Our prison community, where you have taken us, and the framework, we hope that by the time we come back 2030 and 2027, we shall actually share a story, a story that is packaged in data. In here, we have consolidated data, data that will guide us in each of the areas that we are working on, from the education, from the Ministry of Health, from the social protection, including the fact that our PS here has just said that we are committing that we shall work together to remove our boys from the street. Your Excellency, what we have been doing, we have been giving our boys treatment. And then they leave the treatment center and they go back to the paper bag houses. And what we are committing now is that we have seen what you can do differently. We are committing that we shall work with all the ministries responsible that will put treatment for the body, for the spirit, for the mind, as well as shelter that they so desire. And one word you have taught us, dignified life. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. I would like now to request, oh, yes, Your Excellency, I'd like to request that we take a group photo where the PS is going to hand over to you a copy of this strategy that has just been launched, and as well the other team members who are here will receive copies. Kindly, over here. Katana, assist me there. Together with our heroes. Come, please, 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 join, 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 join Mama and the team. Makofi, makofi kwa hii team, tafadhali. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I would like to request some of you to join on the other side. Wapange. Yes. Waende pande ile ingine, tafadhali kidogo. Yes. Katana, wapange vizuri. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. We can hold up that strategy that has just been launched. Makofi wanapopigwa picha tafadhali. Asante, asante, asante. Thank you, thank you. We have been told that we have to engage, not involve, but engage, meaningfully engage. As you go, may God bless you to meaningfully engage. Now, Katana, I want you to take over the microphone and take us through the next stage. Your Excellency, you may sit. Makofi ya Excellency, tafadhali. Asante, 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 asante.
Mnafikiri ni kazi rahisi kusimama mbele ya Her Excellency na kuongea namna hii? Mnapiga, hii ni kazi ngumu. Pigia Mwenyezi Mungu makofi tafadhali kwa kutupatia hii nguvu. Thank you. Thank you, thank you. Katani.
Naam, asanteni sana kwa kuweza kufika kikomo kwa kipindi chetu cha kwanza. Sasa hivi tunaingia kwa kipindi cha pili, na nitaomba kwa heshima tu yako mama, na ile itifaki yote imeweza kuzingatiwa tangu asubuhi mpaka sasa. Kwa sababu ya muda, hata mimi leo nitaokolea kusoma itifaki yote. Nitaomba, tunaingia kipindi cha graduation. Kipindi cha graduation, wale mlioweza kuona asubuhi wamevalia suti nyeusi, shati nyeupe, ndio ni siku yao leo. Kwa hiyo nitaomba tuweze kuwapea nafasi sasa, kabla waweze kufika, nimwalike mkuu wa wafanyaji kazi kutoka kwa ofisi ya mama, Madam Nancy Kang'ethe, aweze kuongea kwa kifupi, kisha halafu tuweze kuendelea na ratiba. Karibu, Chief.
Your Excellency, allow me to adapt all the protocols. This session will be very brief. I just want to let you know, our clergy, that you see very smart boys here, but it's been a very, very long journey for Her Excellency. Very long journey. It started with the strategic plan when she decided that she was going to work on the boy child. And when we got the data regarding the boy child in Mombasa, as an office, she then told us, "I am going to go to Mombasa and I'm going to go to the den." And we thought she was joking, and she really meant it. And we tried to dissuade her, but she wouldn't hear anything of it. So we went to Mombasa in May 2023, right in the den. You will see the video of how she was jumping from one trench to the other and hugging her boy children. And then they challenged her. They told her, "Mama, tuko na njaa." Akasema, "I'll bring back food." One of them who is here said, "Ah, mnasemaga hivyo nyinyi nyote, hutarudi." And she actually went back and took the food. And they started getting confidence in her. Thereafter, I can see you're nodding. We told them we are going to bring a medical camp. And I really want to thank our partners who partnered with us, Kenya Ports Authority being one of them, Ministry of Health, and many other doctors who partnered with us and agreed to hold a medical camp. Your Excellency, I don't know whether you got to know, when we did hold this medical camp for 2 days and we attended to more than 4,000 boys, these your boys will not allow the girls to be treated. They were telling them at the gate, "Nyinyi mnakuaga na yenyu, sisi hakuna mtu anatuita ila mama." And it took us a lot of time to just allow a few girls to receive the treatment. And thereafter, Her Excellency came, and then, as she has said, they asked her, "We want to go to rehabilitation." And then, of course, she said, "Ay, this one's rehabilitation." So she said, "Please go and register with Bishop Maisha and the clergy there." And that day we had 358 who registered. Wow. So we went back to Her Excellency and said, "Do you know how much it costs to do this?" She said, "Have faith, we will do it." And so we went back to Mombasa looking for rehabilitation centers. And fortunately, the rehabilitation centers, as she said, are very few. And the ones we could get, we even had to extend Eden, could only take 78. So we admitted 78, including the ladies. A few exited. Today we have 59. Not because they have all not graduated, it's because some have been reintegrated, gone back to the society. A few could not stay, I think four, but others have been reintegrated and they are in jobs. Indeed, Your Excellency, today one of your boys was telling us, "Mimi nikifanya hii graduation naenda kazi, nataka tu munisaidie na cheti, nitarudi kazi." My plea to you, members of the clergy, on behalf of Her Excellency's office, is that we need to place these boys. We need to place them in employment. We need to place them in places that they can earn incomes. I know many of you come from institutions where 59 is not a big number. Really, before we go to Dr. Masha's boys in Malindi, who are here, are many, Could you please, please today, before you leave, tell us how many will you take? They can help you in your mosques. They can help you in your churches. And as they help you, you mentor them and you disciple them. So allow me not to take too much time because time is long gone, and allow our media team to show us the journey, the journey of transformation. You are seeing smart boys here. Please know Her Excellency has done a lot through love. The first thing she taught us is that you love them, provide for them. And that is what has transformed these boys. Media team.
Nimetumia mihadarati kwa zaidi ya miaka 18, na mimi ni mkazi wa Kinjaro.
Praying today that, Lord, you may hear from heaven and come and help them. For we know it is only the hand of God that can be able to remove the chains they are in.
Mama, Mungu akupe kile kile utakuwa umewaza. Umetuwazia sisi na kile umewaza mwenyewe. Na inshallah Mungu kama tulivyo atatusikia. Asante mama.
Hi mama, mimi naitwa Othman Hassan Luboa, recovering addict from Eden Likoni. Nashukuru mama kwa msaada wako uliotuonesha wa upendo wa kweli.
Na license yangu ilikuwa ina kama muda kidogo haifanyi kazi, lakini nimepata fees, nimeenda ku upgrade license yangu, documents zangu nimerenew.
Na tumepambana na withdrawals, zilikuwa kwa changamoto kubwa sana, lakini kwa sababu ilikuwa tuna nia ya kubadilika, tumeweza.
Sisi wengine tulikuwa tumekataliwa, lakini sasa na mahali tunakubalika. Hata mtu akikuangalia hawezi jua ati kama wewe ulikuwa kwa ati ni mraibu ama si mraibu.
Uko tayari, madam?
Sawa, tuanzishe gari.
Sawa.
Umeona Tonya? Mama aishi sana. Mama, by the way, uko juu. Mimi nasema uko juu.
We love you. Mama, unaweza, unaweza mama, inakubalika hiyo mama. Asante sana.
Kwa jina Faraji. Sisi ndo tulikuwa machairman Shimanzi maeneo, lakini leo twashukuru Mungu, sisi ni watu wengine tofauti. Leo sisi tumeamka, sisi ni viongozi leo, na huyu ndo alikuwa naibu wangu.
Sasa hii nashukuru Mwenyezi Mungu, nimerudi kuwa kiongozi ambaye naweza elekeza wenzangu mwelekeo wa sawa.
Ametoka kuagiza hiyo mama, Mungu abarikiwe, apate umri mrefu kwanza. Apate umri mrefu, ishi miaka mingi sana, manake asaidie wengine naye madugu zetu.
Jina naitwa Queen Latifa, jina langu la maskani, na jina langu real ni Evelyn Watere. Kwa ukweli ni waheshimiwa wengi sana washakuja godown kusema wanataka kutusaidia, lakini hawajawahi kuja kutusaidia. Siku Mama Dorcas Rigathi Gachagua alikuja godown na akatuapia na jina la Mwenyezi Mungu, that's when I started my foundation ya kuwa mi pia I want to be somebody. Ndio hapo nikangojea na hamu na kumwombea Mungu mpaka gari ikakuja. Nilipanda gari hadi Eden House Likoni, nikakaa. That's where I started my recovery. Hiyo recovery yangu ilikuwa si rahisi kulingana na hizo nini, symptoms za kuumwa na nini, mpaka nilikuwa nataka kukimbia, lakini watu wa Eden House walisupport everything na nikapona na nikaendelea mpaka dakika hii nimefika hapa. My journey has been well, kila kitu iko sawa.
I'm a heroin recovering addict. Katika hii safari ya kupata nafuu, mwanzo nilikuwa na challenges nyingi sana, withdrawals. Niliumwa kiasi cha mwezi, ndio ujue heroin ni mbaya. Niliumwa mwezi mzima, lakini nikapata matibabu, nashukuru. Na katika hii safari, Mungu, namweka Mungu mbele.
Namshukuru Mungu na namshukuru Mama Rigathi Gachagua Dorcas kwa hii nafasi ya kunipea kuwa clean. Kitu muhimu sana ni kumaintain sobriety na kuwa totally abstinence, yani nisitumie kitu chochote.
It is such an honor to be a part of this process because it's the first time we have ever seen anyone do anything about heroin addicts in this magnitude. This is the first time in all these years.
Asante Mama Dorcas Rigathi.
Dignified future.
A dignified future.
I can only see the boys clapping for Mama. Please, hasn't she done a good job? Tusimameni tumupigie makofi tafadhali.
Really, it's been a journey of transformation. Mama, thank you. Thank you, thank you, thank you so very much. As I conclude, there is a waiting list of more than 258. Our office requires resources. Our office requires you. Indeed, one of the people who was supposed to speak today, Your Excellency, is the chief of Shimanzi. He tells us that every day they go check to his office to find out wametoka ndio tuingie huko, because they are happy with our journey. So please collaborate with us so that we can transform more lives. Thank you.
Asante sana mkuu wa wafanyikazi ofisi ya mke wa naibu wa rais ambaye ni mama yetu. Mimi ningeomba tupige makofi tena kwa sababu kile kiliko hapa si rahisi. Bishop, Sheikh, si mko na kazi sasa. Wana graduate saa hii, si leo, saa hii. Sawa. Basi kwa sababu ndio mjue wako tayari kwa hii graduation, ni waombe sasa uwanja ni wenu. Wimbo mmoja tu kisha tuendelee. Tafadhali. Bishop Barnabas, Apostle. Kumbuka katika haya makundi yote ama vyuo vyote ambavyo tumeweza kukusanya hawa wanafunzi, mama ameweza kuwakusanya ikiwa kule Ol Kalou, Meru, hapa Mombasa. Hakujaweza kuwa na wasichana wengi zaidi kuliko hawa hapa siku ya leo. Kule kwengine tulipata msichana mmoja peke yake. Hapa leo tuko na wasichana 7, wavulana 58. Songeni hata huku. Songeni hivi.
Shairi basi.
Haina shida. Acha malize hivyo.
Shairi pia poa.
Haina shida.
Zote poa.
Wapi afande unafunza nyimbo? Shika mic. Shika mic moja tunakwenda nayo.
Tunapanga timu.
Fanyeni hivi.
Songeni mbele. Songeni mbele. Jiintroduce ama? Jiintroduce.
Utaimba hiyo wimbo alafu mpige hiyo shairi, sawa?
Nasema jiintroduce ama?
Introduce.
Yes. Asanteni sana kwa fursa hii kwa ndugu zangu wa Kikristo, Bwana asifiwe. Wa Kiislamu, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Osman Hassan, mraibu anayepata nafuu kutoka Eden Likoni. Tuna wimbo wa kumsifu mama yetu kwa yale alofanya, tumeyakubali kwa moyo mmoja. Karibu Rigathi, karibu sana mgeni wetu, siku ya leo furaha tele, tukiwalaki wageni wetu, ni aibu kurudia madawa,
na vile mama unatujalia,
shughuli ya kazi ndiyo maisha, twashukuru kwa upendo wako. Karibu Rigathi,
karibu sana wageni wetu,
siku ya leo furaha tele, tukiwalaki wageni wetu, ni aibu
kutumia madawa, na vile mama unatujali, shughuli ya kazi ndiyo maisha, twashukuru kwa upendo wako.
Karibu Rigathi,
karibuni sana wageni wetu, siku ya leo furaha tele, tukiwalaki wageni wetu, Ni aibu kutumia madawa, na vile mama unatujali. Shughuli ya kazi ndiyo maisha, twashukuru kwa upendo wako. Sisi ni wale tuliosaidiwa na mama, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ni wale tuliosaidiwa na mama, sisi ni wale tuliosaidiwa na mama.
Sasa na shairi hapa.
I love you, mama.
Shikilia tu hivyo hiyo. Our distinguished guest, ladies and gentlemen,
Mpe mama gift.
na shairi hapa inasema asante mama. Kwa majina ni Geoffrey, nilikuwa mraibu lakini nimepona, sasa niko poa.
Mpe mama.
Haya, na shairi hapa inasema asante mama. Kwa jina la wetu Mungu tuanza kusalimia, mwenye ardhi na mbingu, mema kutujalia. Hatutasema kizungu ya mama kumsifia. Asante Mama Gachagua kutupa hii nafuu. Kutupa hii nafuu umetusaidia. Sasa tuvifua juu, maisha twafurahia. Twaomba Mungu mkuu azidi kukufungulia. Asante Mama Gachagua, umetutia uhai. Umetutia uhai, tulikuwa twasinzia, tulikuwa hatufai, ubaya tukajitia. Leo hii twajidai, mama kutushukilia. Asante Mama Gachagua, na Mungu akubariki. Na Mungu akubariki, uishi miaka 100, zisikufikie dhiki, janga kulipigania. Masaa, siku na wiki, vijana waone njia. Asante Mama Gachagua, kwa kweli tumekushukuru. Kwa kweli tumekushukuru, mazuri kutufanyia. Si wa tena kujidhuru, uteja tushaachia. Hatuna hata ndururu, ila dua twakuombea. Asante Mama Riggy G. Mama hoye! Mama hoye! Mama hoye! Suti tumejivalia na hakuna kama yeye. Kazi atatupatia, nani kama si yeye? Mamlezi Mama Mia. Asante Mama Gachagua, Mama Doris Rigathi. Thank you.
Thank you. Thank you.
Aya, tulieni hapo, msiondoke. Now, Your Excellency, ningeomba tu kwa heshima yako tuweze kusimama ninapomwalika Sheikh aliyekuwa Sheikh na pia vile vile aliyekuwa rais wa deni ya Shimanzi akaweze kukubariki kwa sala ambayo aliweza kuitayarisha hususan kwa siku ya leo, na nitaomba wale wengine wote tutainua mikono tufinike kwa kichwa cha mama tukielekeza mahali mama hapo dua inapopeanwa. Sheikh Faraja, pia nyinyi.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bil maqadir wa hawin alaina kull asir innaka ala ma tasha'un qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع الرحيم وتوب علينا انت مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. رب الكريم تقبل دعانا، تقبل مرادنا، تقبل حاجنا، مسامح الوالدين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Mungu akubariki mama, Mungu abariki umri mrefu.
Mama barikiwe mama.
Asante sana. Tunapoelekea kuketi, basi niombe tuketi tafadhali. Sasa yeah, utakuja huko. Wewe ndio Osman ama please. Najua kwa ndugu zangu Wakristo imekuwa vigumu sana kuelewa lugha, lakini Sheikh Rashid ameweza kujua vitabu vipo hapa. Basi nitamwomba sasa nimwalike Evelyn Watere aweze kupeana testimony kidogo japo tu kwa dakika moja. Evelyn, kisha ataweza kufuatwa na Osman Hassan. Mnamwona anatembea, ana catwalk.
Haya maringo yote ni ya mama. Habari zenu Wakristo, Waislamu, salamu alaikum. Kwa majina naitwa Evelyn Watere, jina la mtaani naitwa Queen Latifa. Okay. Imekuwa muda mrefu sana tukingojea mama. Sasa hii mama amekuja, acha tukupatie story. Mama, hatukuamini kama hii mambo itatendeka. Tunashukuru sana kwa sababu umeyafanya yatendeke. Mimi ni katika wale mama alisema walikuja na bwanake, ndio mimi. Alipelekwa bwanangu, mimi pia nikatakikana. Sasa mama, nakushukuru sana. Unaniona hali yangu ilivyo. Si vile tulishindana na wewe kule Den. Nafikiri umefurahi. Jamani, sisi ni watoto kama wale wengine pia. Jamani, tunawaomba, si mkituona huko mnatudharau. Tunaweza saidiana na tukawa kitu kimoja jamani. Tunaweza kuwa binadamu, tumekuwa binadamu, si mnatuona? Tunaweza kuongea kama wale wengine na tukasikika jamani. Sisi ni watoto kama wale wengine. Ni mitihani tu na mambo ya dunia. Jamani, naomba nyote mkawa mkiangalia watoto wengine, watoto wale wengine mnaangalia kama wale wenu. Sote ni watoto ambao tunastahili kuangaliwa vizuri. Nashukuru Mama Gachagua kwa yale yote umefanya. Si rahisi, najua ni njia ndefu. Mimi mwenyewe nimepitia mambo mengi katika recovering yangu. Nashukuru, lakini cause nilikuwa nimetengeza foundation yangu, nataka kuacha madawa kulevya. Nimeshukuru Mungu. Boni, your team, Dirago, thank you very much. Counselors wako kina Nderito, you've been there for me. Najua nimewasumbua sana, lakini thank you for your patience. Watu wa kanisa mko wapi? Wale wengi walikuwa wanakuja kututembelea. Karibu, karibu. Sasa pastor nakumbuka. Sawa bwana. Nafurahi sana. Sasa mama, tumekuja, unaona tuko wazima mama. Shida sasa ni unatuvotuona sasa tumekuja tunakaa rehab bana na mabibi, hatuna makazi, hatuna nini mama. Tunataka mradi. Umesikia wazee wanakwambiaje? Msingi ni wa kazi mama. Ongea na watu huko mama, asanteni.
Ngoja ngoja, usiondoke, uko na haraka sana, relax. Wapi barafu wako wa moyo?
Ndio huyo hapa.
Si tuwapigie makofi. Mimi sio pastor wala kasisi, lakini ningekuwa na uwezo ningesema you may now kiss the bride, lakini kwa saa hiyo nitaomba tuweze kuteremka. Osman Hassan tafadhali. Osman Hassan tafadhali.
Thank you, mama.
Kujeni hapa, kujeni mpige picha, kujeni tafadhali. Remember it is just I think it was last month ambapo tuliweza kushuhudia pia vile vile waliokuwa wanatumia mihadarati kufanya harusi, na mama alikuwa hapo, ndio hata alikuwa alipeana neno. Thank you, Osman.
Asante sana kwa fursa hii ya pili tena kuja kusimama mbele ya umati kama hivi. Nitasalimia tena kwa mara ya pili. Wakristo, Bwana asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum. Kama nilivyotangulia, kwa majina naitwa Osman Hassan, mraibu anayepata nafuu kutoka Eden Likoni. Nashukuru kwa yale aliyofanya mama, kwani si mchezo, ni mambo yalifanyika kweli. Sina la kuongezea zaidi ya kuregesha sifa na shukrani kwa mama, kwa nimeuona mkono wake wa kweli, kwani aliyofanya sio madogo, ni makubwa. Unajua Mungu akikupatia kitu huwa hakupokonya na kuachia. Na wewe uliyekaa hapo unajiuliza kweli ni nini Mungu alikupa? Lakini hii nimeona kwa mama, kile Mungu amempa anakifanyia kazi. Na ndio maana kimefanya kazi. Mpaka leo hii nimesimama mbele ya umati nasema asante mama.
Makofi tafadhali. Kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Mui Huwa Mui Huwa. Basi wale tulikuwa tunaona wakiwa watu wabaya, leo sasa wameweza kuwa watu wazuri. Naam, shukran. Kwa sasa nitaweza kushukuru Eden House na pia vile vile niweze kushukuru Reach Out, Eden House 1 and 2 hapa Likoni na ile ya kule Ukunda. Tunashukuru sana. Tungewapa muda lakini kwa sababu muda wetu haupo, tuko na shughuli ya kuweza kuwatuza hawa. Nitaomba sasa niweze kumwalika our PS aweze kuongea kwa kifupi na kumwalika mama ili tuweze kufunga shughuli. Karibu PS. Na pia vile vile wale ambao tumekosa nafasi, tafadhali muniwie radhi. Nimefungika na siwezi kujinasua.
Asante sana Katana. Wacha tuchukue nafasi hii tuwapigie wale wa magraduates wetu ambao leo wamegraduate. Tuwapigie makofi tena. Excellency, I think this is what we want as a government, to see the government programs to be realized. In fact, you have just told us that it was a big challenge in terms of resources. If you were to do the costing of training and rehabilitating this team, we'll have spent a lot of money in the side of the government. But through your foundation, we can see the fruits. We can see women and men who are back to society, confident that they are going to do something. I want to urge the graduates, please, that spirit that you have, that spirit that you had, and that action that you said, "I am going to be a changed man and a changed woman in the society," let that spirit live in you. As a government, we are going to engage, again, discuss. You are actually taking us back to the drawing board, Excellency. You have taken us back to the drawing board to look at our programs. How do we design programs? Through the various departments. I am going to engage my colleagues and allow me to work very closely with your office, Your Excellency, so that we again convene through that framework concept that we have developed. We call all the departments so that we sit down and see how the government programs can support your office, because this, to me, is a noble idea that we want to realize. First and foremost, through our NSDCC, we are going to pick some of them and retool them further to become our peer trainers. The ones that are going to be in the forefront, the ones that are going to be our team that will be going to those dens and bringing out, fishing out those who are still there and giving true testimony of what they can do and who they are and where they have come from. I am directing my CEO here and the chair to develop a concept, a program that will require approval so that we can engage them. Let them be the role model in the society. Thank you. And I want to thank again the religious leaders. I think today is going to be the real transformation of Kenya. I can see the religious leaders taking their space, the space that we said had not been filled. We are going to work very closely with you. We encourage you through the Social Health Insurance Act. We want you now to open rehabilitation centers because they will be registered and accredited and recognized. And when they are there, they will be paid through the social health insurance. We want them back to society. And we need a team. We need a dedicated team. And thank you, Eden. Thank you, Outreach, for showing that you can do it. We can do it as a country.
So we are going to recognize your institutions, we are going to register them so that you are able to now be beneficiaries of the social health insurance, because you will be like an hospital, because you are treating these people from the drugs. Allow me, ladies and gentlemen, now take this opportunity to welcome again Her Excellency Dr. Pastor Dorcas Rigathi to come and address our congrats, I mean, graduates. Thank you. Tumpigie makofi tena. Let's all be upstanding as we receive the spouse of the Deputy President.
Tunaweza keti, na kwa sababu leo tuko na our fathers and men and women of God who will be going very far, sitaki kuongea kwa sababu niliongea. Ile tu ningetaka reach out na Eden, mkuje hapa so that people can see you. Do you have your staff here? Waje. Wale wamefanyia hawa watu kazi, wacha tuwaone. Nafikiri saa ingine it is good to give credit where credit is due. Kama hata hiyo pesa haingeweza, wakuje wasimame. These are the men and the women who have helped me to transform these people, to bring them even closer to God, because you can see now they can speak, wanaweza ongea na wanaongea maongezi ambayo inaonyesha wamepatiwa masomo vizuri. Mnaweza kuwapigia makofi. Mungu awabariki, wafanye vyema kwa sababu mmefanya kazi ya muhimu sana. Kama mama nasema shukran sana kwa kuniangalilia watoto wangu. Sina pesa za kuwapatia, lakini ninawaombea Mungu vile mumefanya, naye awabadilishie maisha yenu, familia zenu, kwa generations mtaandikwa kwa vitabu, na huko siku ya kiyama Mungu atawalipa. Amen. Asanteni sana. Thank you so much. Wapigieni
Tuwapigie makofi tafadhali. Tuwapigie makofi. Let's keep clapping tafadhali.
Those are men and women with a great heart God has given them. Na ningetaka sasa mlete certificates tupatiane haraka ndio tuweze kumaliza hafla hii yetu, ndio watu waweze kutembea nyumbani.
Basi tunapoenda kupokea certificate tutatokea upande wa kushoto, upande wa kulia, tukipokea ukipigwa picha.
Na mkiona watoto wetu, you encourage them, wakifika hapa muwapigie makofi sawa sawa, ndio hata wajue walikata kauli mzuri na mawazo walibadilisha, na sasa Mungu amewabadilisha. Asante.
Your Excellency, I will now read the names of the graduates today. Number one is Michael Ochieng. Unakimbia mbio tafadhali kwa sababu ya muda. Michael Ochieng akifuatwa na Sam Ali. Ukisoma jina lako unapanga laini hapo.
Bishop Simon, niombe wasimame tu juu, watoke tu hapo kando ndio ili iweze kuwa na haraka haraka.
Ndio huyo wa kwanza. Wa pili ni Sam Ali. Wa tatu ni Omari Mohamed. Wa nne ni Njefa Mohamed. Wa tano ni Adhman Mohamed. Mfuatane na hiyo onda, mkipewa mnazunguka pande hii, unatembea mbele. Anayefuata tena ni Kipsang Charles, Geoffrey Sampeta, Saindi Mohamed, Adhman Salim, Fahami Yusuf. Wale wengine wanaofuata ni Hali Habudi, Mohamed Hussein, Said Abend, Bernard Njoroge, George Kanyingi. Hao wengine ni Masundi Saint, Juma Ali, Ali Nur, Juma Mohamed, Abdullahi Shaban. Mnapigia hawa wanaohitimu makofi jamani. Bernard Njoroge.
Hiyo ni bana. Leta hiyo.
Uko na wewe?
Yake ni George. George. Yako ni George. Yako ni gani? George.
Anayefuata tena ni John Mutesia, Adhmani Hassan, Ali Kanjiwe, Mikael Kimanthi na John Kadhairo. Msishoke kuwapongeza, wamejaribu sana kule kwa rehab. Wengine wanaofuata ni Abani Bakari, Hassan Ngolo, Amisi Mbadi, Ronaldo Sirengo, Ngindings Elitu. Wanaofuata wengine ni Ndago Saint, Saumu Hali, Joseki Amere, Yusufu Mohamed, Ali Suleiman.
Huseni Kalindi, Abdurrahman A, Osmani Muhamud, Isa Salim, Kasim Juma. Anayefuata ni Nasoro Hamisi, Bernard Ochieng, Peter Njoroge, Josephat Nyamweya, Stephen Kithi ama Kithi. Kasim Juma ila ina mwenyewe na patiana Nasoro Hamisi. Hao wengine wanaofuata ni Hamza Elibarik, Hamza Elibarik, Paul Karanja, Indirisa Njuma, Stephen Shasha, George Wanyonyi. Mutiso Makau, Peter Kamau, Nisar Khan, John Karanja, Juma Hamisi. Wanaofuata ni Hamisi Munga, Hamisi Munga, Faraji Atan, Faraji Atan, Juma Bakari, Martha Njeri, Bitatu Ibrahim. Hao wengine wanaofuata ni Amina Adhiman, Florence Nyambura, Evelyn Watere, Naiti Peris, Rajabu Ibrahim. Mfuatane hivyo. Amina Adhimani, Florence Nyambura, Evelyn Watere, Naiti Peris, Rajabu Ibrahim. Mfuatane mtawalia. Katana. Hao ndio wamehitimu kwa leo, Your Excellency, na kwa heshima yako twakuomba uje mbele kidogo ili waje wainue certificate zao za kuhitimu, alafu Kwa sababu ya hiyo, wote mkiwa mmeinua picha zenu hapa juu, wengine chini hapa, mpange laini mbio mbio kwa haraka. Wengine panga laini hapo chini, wengine hapa juu, ili tuweze kuchukua picha mkielekeza viatu vyenu huko juu. Inua hicho sheti chako juu sasa, inua sheti juu na umake sure inasomeka na wale wako pande ile. Mwana dada, geuza yako iko upside down, weka vile inasomeka huko, weka vile inasomeka huko. Very good. Inueni, inua juu ya kichwa yako. Very good. Inua hiyo sheti yako juu ya kichwa chako jamani. Ni hiyo, na mkabidhi ndugu yetu Katana. Wapi Katana? Dignified future. Dignified future. Na wote mliohudhuria mnaweza washerehekea wakiondoka kwa stage. Asanteni sana. Katana.
Naam, shukran. Basi tuweze kuchukua viti vyetu sasa.
Mama ndio huyo hapa. Amfuate mama.
Napo Bishop Maisha, tafadhali kwa heshima naomba uweze kufika hapa kwenye jukwaa kwa sala ya mwisho.
Ningewaomba nyote tusimame, hata walio nyuma huko, tusimame sote tuwe kwa maombi ya kufunga, please, kila mahali mulipo, na tuombe. Tunakushukuru Baba, muumba wa mbingu na nchi, Baba wetu ulio na mipango ambaye mwanadamu hawezi kuelewa, na mipango yako unakamilisha kwa vyombo vyako uliochagua. Tumeona mambo makubwa hapa ambayo hayawezekani bila wewe. Umempa fursa Her Excellency katika mpangilio kama huu na maono kama haya, na hata moyo wake wa huruma kuona ya kwamba lazima kijana awe mwanadamu. Wale waliokuwa wamedharauliwa, wale walikuwa hawana maana, wale walikuwa wametupwa, wale walikuwa wamejisahau kabisa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Sasa tumeshuhudia sote tukiwa maelfu hapa ya kwamba ni wanadamu, ni watu kama wengine, ni wananchi kama mwananchi mwingine. Wameweza kuonesha furaha, wengine wamerudiana na wake zao. Baba yangu, tukulipe nini? Haya ni mambo makubwa sana. Ninachukua jukumu hili kwa niaba ya wachungaji wote ambaye wako hapa na mashekhe na maimamu, ya kwamba tutokapo hapa tuyashike maono haya, twendeni tukajue tutafanya nini. Kazi tumepewa, hawa watoto tumepewa, wale tunaweza kufanya chochote kuwasaidia, Bwana, tupatie huo moyo wa huruma uliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Tungependa Bwana usimame katika mipango yote ambayo tumeisikia leo, hata kutoka kwa PS. Mipango hii Bwana uingilie katikati, kwa sababu tunataka tushikane kabisa na Her Excellency. Anafanya kazi kwa jamhuri yote ya Kenya, na kweli hatuna rehab centers, hatuna mahali ambako watoto hawa wataenda, lakini tunaona kuanzia leo we have started a new beginning. Ninaombea wachungaji na all the clergy, we Waislamu na Wakristo. Bwana, tutoke hapa tukiwa na jukumu, tutoke hapa kama tuna maono, tuende tukaongee na washirika wetu juu ya mambo haya yote ambayo tumesomeshwa. Tubadilishe hata wale watoto wadogo wa 15 years to 25 waanze kuingia ndani ya maisha yao, wajirudie. Tufanye hivi hata kwa mashule zetu, tuweze kuona programu hii imefaulu na kusaidia nchi yetu. Mpe mama, simama na mama. Baba yangu, gusa moyo wake, protect her, give her long life, take care of her in all ways, give her all the wisdom. And Father, I pray that you will mobilize the resources and put in her fingers to help the Kenyans, the boy child who is suffering. Tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa mpango wa vitu vingine utawaambia.
Basi kwa heshima yako, mgeni wetu wa heshima, ukiongozwa na PS, kwa heshima yako unaweza kuondoka, na niombe wale wengine wote tutulie mahali tulipo tafadhali, nikimwalika Bishop Simon aweze kuendelea na ile ratiba iliyosalia.